Injinia anaongea kauli moja, ndio kiongozi wetu tunamsikiliza. Sawa, tumemtuma akatutetea wana Yanga, akatusemea wana Yanga, ameifanya kazi tuliyomtuma, na tunaamini msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi. Bodi ya ligi ijiuzuru, TFF wajiuzuru, hatuna msimamo mwingine wana Yanga. Soma hapa, soma hapa, soma. Nimemsikia injinia wetu ametuambia mnaniamini, tukamwambia tunakuamini. Msimamo wetu ni ule ule. Naomba wana Yanga tukuamini. Tumekwambia, tumemjibu, tunamwamini na tutaendelea kumwamini siku zote. Injinia, Yanga ina falsafa zake, Yanga ina kanuni zake na taratibu. Injinia tumemtuma, yule ni mfanyakazi wetu, sisi ndio mabosi. Yanga sisi ndio mabosi. Injinia ni mfanyakazi wetu, sisi ndio mabosi. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kufuata matakwa yetu. Wananchi wa Yanga hatukubali kuwa wanyonge. Wananchi wa Yanga hatukubali kupelekwa pelekwa. Wananchi wa Yanga tumepoteza imani na TFF na bodi ya ligi. Hamwezi kutubadilisha.
Tegemea kuwaona mashabiki pengine wa Simba pia hapa nje, leo tumewakuta nyie peke yenu. Nini hasa kimewasukuma?
Hawawezi wakawepo hapo kwa sababu uongozi uliopo unawabeba wao. Maamuzi yote yanayoamuliwa yanawafeva wao. Kwa hiyo hawawezi wakawepo hapo kwa sababu wanajua hawawakilishi tu na Simba, wanawakilishwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa sisi ambao tunawakilishwa na uongozi wetu tu, tumekuja kuwatia nguvu viongozi wetu, tumekuja kuwasapoti, tunahakikisha tupo nyuma yao na kile ambacho tumewaagiza wanakifanya kwa usahihi.
Labda Yanga, Simba wanasema wao wako tayari kucheza na Yanga wakati wowote.
Hawako tayari, wangekuwa tayari wangekuja tarehe 8. Tarehe 8 hawajafika, maana yake wanatuogopa na hawako tayari kucheza na Yanga. Ila sisi tunawaambia kama bodi ya ligi TFF watajiuzulu, sawa, watatuachia mpira wetu. Huyu Simba nakwambiaje, mtampa dozi ambayo hajawahi kuitegemea. Lakini kama viongozi watabaki, bodi ya ligi itakuwa hii, hatupo tayari. Bora tukacheze championship, tukaongoze championship, tuje kucheza ligi kuu au tucheze kimataifa kwa tiketi ya kushinda FA kutokea champion.
Yani kwa kukazia.
Tupo tayari kushuka daraja.
Labda kwa kukazia dada, nikwambie kitu kimoja. Ndio maana unaona mashabiki wa Yanga wamekuja hapa. Nchi mzima. Nchi mzima. Wote watu wa Yanga wanaimba kauli moja. Nadhani uongozi wetu umetusikia na umetoka umetujibu. Walichoenda kuongea ndani ndicho tulicho watuma sisi.
Ndio.
Sawa, tutasubiri waitwe tena. Ila msimamo wa Yanga, hii mechi haipo.
Hii mechi hatuchezi.
Ipangwe tarehe, ipangwe nini, hii mechi haipo. Si tupo tayari kushuka daraja kama kanuni hazijafuatwa. Muda wa busara ndani ya nchi hii ushafika mwisho. Mashabiki wa Yanga tunachotaka sifa tu kanuni. Kama tumekosa sisi tushushwe. Kama amekosa Simba washushwe. Kama imekosa bodi ya ligi iondoke madarakani.
Usalama muhimu.
Manake hapo nasubiria uchunguzi pia ufanyike, si ndio? Kwa maana unasubiria uchunguzi ufanyike kwa hicho.